Hii ni Mtoro TV.
Qala Ubay ibn Ka'b, Ubay ibn Ka'b anasema sittu ayatin min qabli yaumi alqiyama, ni maneno anaeleza, ina maana naye aliyapata kutoka kwa Mtume. Anasema kuna aya sita zitajitokeza, yani kuna alama sita zitajitokeza kabla ya siku ya Kiyama. Sawa. Akasema bainama nnasu fi aswaqihim, wakati watu wapo katika masoko yao, katika mishughuliko yao, mishemishe zao, Waarabu wanasema mishwar, wapo katika mishwari, katika mihangaiko, watu Kariakoo, Ilala, Mbagala, Temeke, sijui wako wapi duniani, wapo katika masupermarket, wengine wapo madukani, wapo katika biashara. Sawa. Dhahaba dhau shams, kwanza mwanga wa jua utapotea duniani. Pili, wabadati nujumu, nyota zitaonekana, sababu imekuwa usiku, nyota zitaonekana. Fayatahayaru, fatahayaru waduhishu, watu watashtuka na wataanza kuhofu. Fabainama hum kadhalik, wakati wameshangazwa jua kuzima na nyota kupotea, zinaanza kuonekana. Yandhuruna, watakuwa wanaangalia hii jua liko wapi, liko wapi? Idh tanatharat nujum, ghafla wanaona nyota hizo tap pop, watatasaqat, nyota zinadondoka. Fabainama hum kadhalik, wapo katika hicho kizaazaa. Idh waqa'at aljibalu, milima itakuwa inadondoka. Chukua mlima Kilimanjaro kwa ndugu zetu ambao wana Arusha na Moshi pale na jirani ya Arusha na Moshi, wewe ichukue mpaka Namanga hiyo, sawa, ichukue mpaka Kajiado, ichukue mpaka kwenda huko. Wanaona, wakati wanaona huku nyota zinaonekana, mwanga umepotea wa jua, wanaona milima inadondoka ala wajhi al-ard. Fataharakat, hiyo ardhi itaanza kutikisika. Wahtarakat, na ardhi milima ile itakuwa inaungua. Fasarat habaan, ile milima itakuwa ni vumbi, manthuran, lililosambaa duniani. Fafazaat al-ins, wanadamu watafadhaika, watatishika. Fafazaat al-insu ila al-jinn, wanadamu watawakimbilia majini, kwa sababu majini siku hiyo na wao wataonekana bayana kama tunavyoonekana hivi. Je, watakuwa na nyuso gani? Sijui, wewe subiri tu utawaona. Manake majini sisi hatuwaoni, wao wanatuona. Allah amewapa uwezo huo. Mambo mengi majini wanayaona, sisi hatuyaoni. Na majini wapo majini makafiri na wapo majini Waislamu. Sasa chukua mfano kwa hapa msikitini, wapo majini ambao ni Waislamu, tunaswali nao swala tano, na wapo majini ambao ni Waislamu hawaswali kabisa, na wapo majini ambao ni makafiri na wanachuki na Uislamu. Wao kwa wao majini wanajuana. Sasa wanadamu wakiona hivyo watawakimbilia majini. Waljinnu ila al-ins, na majini nao watawakimbilia wanadamu, kwani kuna nini? Na anamjua kwamba huyu ni jini, lakini anasema bana, jini ndio mara ya kwanza kukuona hivi. Jini kweli atakuwa hana muda huo. Wakhtalatat ad-dawabu, na wanyama nao watachanganyika. Kuku wataanza kukimbia, kuku, bata, walwuhush, wanyama, walhawam, na wadudu, watair, na ndege. Wamaja ba'dhuha fi ba'd, hawa wanyama watachanganyika wao kwa wao, kizaazaa hicho. Ndio Allah akasema wa idhal wuhushu hushirat, wanyama watakapokuwa wamekusanywa. Thumma qalat aljinnu lilins, majini baada ya kuona hilo watawaambia wanadamu, nahnu naatikum bilkhabari, subirini, sisi tunakuleteni taarifa sasa hivi. Fantalaqu ila albihar, wale majini watakwenda baharini, sababu kuna majini wanaishi baharini na kuna majini wanaishi chini ya bahari na kuna majini wanaishi chini ya ardhi na kuna majini wanaishi ndani ya miti na wengine wanaishi katika maeneo tunayoishi. Kwa hiyo wale majini watakimbilia baharini, wameshawaambia wanadamu kwamba tuwaletee taarifa. Fa idha hiya narun, wakifika kule wanakuta bahari zote zimekuwa moto, taajjaj, moto unachemka. Fabainama hum kadhalik, wale majini baada ya kuona bahari zinawaka moto na wanadamu, tasaddaat al-ard, ardhi itachanika, sad'atan wahidatan, itapasuka ardhi mpasuko mmoja.
Itapasuka ila al-ardi sabi'ati sufla, ardhi itapasuka mpaka kwenda ardhi ya saba ya chini, mpaka ardhi ya saba ya chini. Sasa je, utakapoangalia ni kilomita ngapi? Hakuna anayejua, na hakuna hata mwanasayansi yote anaweza akathibitisha kwamba mwisho wa ardhi ni kilomita ngapi. Kama watasema wanapiga ramli tu, watakuwa wanapiga ramli. Sisi tunawaita watu wa hali ya hewa, lakini wanapiga ramli na wao. Siku nyingine wanakuambia itatokea hivi, haitokei. Mungu anafanya atakalo yeye. Ndio maana Qur'an katika sura Luqman Allah anasema wama tadri nafsun madha taksibu ghadan, mwanadamu hajui kesho anafanya nini. Kwa hiyo ardhi itapasuka. Wa ila samai sabiati alulya, ardhi na ni mbingu ya kwanza itapasuka mpaka mbingu ya saba. Fabainama hum kadhalik, watu wapo katika kizaazaa hicho. Idh jaatuhum rihun, utakuja upepo duniani. Faamatatuhum, ule upepo utawaua watu wote, utaua watu wote. Hiyo itakuwa ni siku ambayo kiyama tayari. Allah akasema wa idha nufusu zuwijat, wa idha nufusu zuwijat. Subhanallah. Na nafsi, roho zitakaporudishwa katika viwiliwili vyake. Ama kuna watu watafananishwa na watu fulani. Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhu anasema qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume anasema wa idha an-nufusu zuwijat, nafsi zitakapounganishwa au kufananishwa hii na hii. Qala, akasema yuqranu kullu rajulin ma'a kulli qaumin, atakutanishwa kila mtu na jamii fulani. Kanu ya'maluna kaamalihi, walikuwa wakifanya matendo kama matendo yake. Yani mtu ataoanishwa katika umati Muhammad, anakutanishwa na watu ambao yeye alifanya matendo ambayo si ya watu wa ummati Muhammad, anakwenda kuunganishwa nao. Yani mtu wa hip hop, kama wewe ulikuwa ni si mtu ni, lakini utaunganishwa. Ulikuwa chapombe, walevi wote watawekwa pamoja. Watu wa hip hop, bongo flavor watawekwa pamoja. Wale ambao walikuwa wamekufa bila kuswali wanawekwa pamoja na wale wenzao wataunganishwa pamoja. Wale wakabaji watawekwa pamoja, wakabaji wakati huo na wakabaji wakati huo watawekwa pamoja. Qala Umar bin Khattab akasema yuqranu alfajiru ma'a alfajiri, mtu muovu ataunganishwa na muovu mwenzake. Yani mzinifu atawekwa katika kundi, ina maana kutakuwa kuna timu ya wazinifu wanamume na wanawake. Akasema wayuqranu salihu ma'a salihi. Umar bin Khattab akasema atakutanishwa mtu mwema, mwanamke mwema na wanaume wema na wanawake, yani watakuwa katika kundi moja. Wa idha nufus zuwijat, hiyo itakuwa ni siku. Akasema zuwijat nufusul mu'minina bilhur alain, hapo wataoanishwa wale waumini wa peponi, watakutanishwa na mahurul ain. Mahurul ain, hurun maqsuratun fil khiyam. Hawa kina dada wa peponi hawa hatari. Allah anasema lam yatmithuhunna insun qablahum wala jan, hawajapata kuguswa wala hata kuambiwa I love you wala kuonwa jini wala mwanadamu, wako wabichi wanatusubiri mimi na wewe. Lakini hawa jamaa, hawa kina dada kuwapata ni shughuli. Haitoshi kusema Allahumma ja'alna minhum, na matendo yetu yawe hivyo. Sawa jamani, kesho tutakuja kuziangalia hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam, hao mahur laini wako namna gani, kila mmoja peponi atakuwa na wake wangapi? Bwana patamu rafiki yangu hiyo. Hey, hey. Alafu hizo nguvu atakazopewa mwanaume, hizo nguvu atakazopewa mwanaume na za kupambana na hao akina dada, subhanallah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Je, peponi jimu itakuwepo kama duniani itakuwepo? Jimu itakuwepo ile ya chumbani, peponi itakuwepo. Wewe hajui, subiri inshallah kesho vitu vitamwagika hapo.
Tena kila kimoja na dalili yake. Kesho tu inshallah, Allah atupe uhai tukutane tena, kila kitu kitamwagika hapa. Sasa watakutanishwa, waqurina alkafiru bishayatin, makafiri watakutanishwa na mashaitani. Kafiri anakutana na kafiri mwanamke mwenzie, sheitani anakutanishwa na sheitani mwenzie. Ndugu zangu, nikuulizeni swali, hivi kati yetu nani kishamuona sheitani hasa kwamba huyu ndio sheitani? Ushawahi kumwona? Kwamba huyu ndio sheitani, ushawahi kumwona? Eti kwa sheitani ni nani? Hivi kwa mfano unapitwa na swala, hutaki kuswali, wewe ni nani? Shetani anaswali haswali? Naam, haswali. Kwa hiyo unapoacha kuswali wewe ni nani? Hivi mtu asema, shekhe samahani bana, shetani amenichezea. Kakuchezea wapi? Kakushika wapi? Eti kuna mtu aishasema wewe shetani unanishika. Kakushika wapi? Mbele nyuma? Shetani kanichezea bana. Kakuchezea wapi? Ha? Kakuchezea wapi? Minal jinnati, mashaitani katika majini na watu.
Hii ni Mtoro TV.